Sema mimi mheshimiwa nipigia kura bwana, lakini sipati kitu, huyu utamwambiaje?
Sasa hapo ndio kunakuwa na changamoto. Kwa kusema ukweli, pesa ya serikali haiwezi ikapatiwa mtu mmoja, mtu binafsi.
Naam. Kabisa. Naam.
Tunawapatia watu, tunawaempower, tunawawezesha, lakini ni kupitia katika hayo makundi. Na pia nimesahau, kuna vikundi vya mipira, football teams.
Naam. Naam.
Football teams pia zina apply katika pesa yetu ya Ngafu, na tunaweza kuwapatia vitu kama mipira, jezi, zile cone, beams, wanapatiwa ile football net zile za kucheza, za volleyball, za nani, hata football inakuwa na net, vitu kama hivyo. Mkijiunga nyinyi kama kundi, lakini mwende mkajiregister kwa social services na tuweze kuwapatia vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Kwa hivyo yule ambaye kama anasema mbona nilipiga kura lakini sipati kitu, muhimu kwamba mama kaunti anasema kwamba mjiregister kama kikundi na ile pesa inakuwa vizuri kuipata, kwa sababu ukiwa mmoja peke yako itakuwa ngumu. Lazima muweze kuwa kama kikundi, mjiregister kwa social pale ofisini na muweze kuandikisha, alafu muweze kuapply zile pesa za serikali, mtapata usaidizi. Ni kauli ya makaunti hiyo. Na kufikia hapo basi na mwisho wa majadiliano haya nikiwa na mheshimiwa mama county Kwale County Fatma Masito. Asante sana kwa kutizama. Cha muhimu ni kusubscribe na kuweza kufollow back, to follow up, na sisi pia tutakufollow back. Kumbuka hii ni account mpya ya TikTok ya mheshimiwa Fatma Masito. Follow na pia sisi tutakufollow back. Shukran.